Bwana Yesu asifiwe. Mtu upendwaye na Mungu sana, karibu wakati huu tupate nafasi ya kujifunza neno la Mungu. Ninaamini umekuwa na wakati mzuri, umekuwa na weekend nzuri, umeona jinsi Mungu akikutetea, umeona jinsi Mungu akikupigania. Na kama unapita kwenye changamoto kidogo, iwe ni ya afya au kuna mambo hayajakaa sawa, nataka nikukumbushe, usisahau wewe ni kiumbe kipya. Kila unachokitafuta kiko ndani yako. Uponyaji unao ndani yako, amani unayoitafuta Yesu ameweka ndani yako, utulivu, baraka, kila unachokitafuta Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo ni wewe tu kutumia hazina ya utajiri ambao Mungu amemimina ndani yako ili uweze kunufaika na kufaidi. Mungu akubariki sana, lakini usisahau pia kusubscribe, usisahau kutufollow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, pamoja na TikTok, pamoja pia na Instagram. Like, comment na kushare kwa wengine ili tupate nafasi ya kuendelea kujifunza na kukua pamoja katika fundisho la Kristo. Amen. Karibu na twende moja kwa moja. Somo la leo nalotaka kuzungumza na wewe, nataka tuangalie kwa upande wa namna ambavyo watu wamejikuta wakihangaika na wasijue wanachokihangaikia ni nini. Ukuta mtu ametoka kanisa hili ameenda kanisa jingine, ametoka kanisa hili ameenda kanisa jingine, na kuna wengine wanatamani wahame mahali walipo, lakini ni kwa sababu wanawaza wachungaji wao watawaonaje, au jamii na watu ambao wamewazunguka watawachukuliaje. Lakini ndani ya mioyo yao wanatamani hata kesho wangeweza kutoka, na hawajijui kwamba tatizo ni nini. Na kuna wengine wametoka walipokuwa wakiabudu wakaenda mahali pengine, walipofika kule wakakuta mambo ni mabaya zaidi kuliko walikotoka, wanatamani kurudi, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wamekuwa wakizungumza kwamba tunatafuta miujiza, tunatafuta baraka, tunatafuta uponyaji, lakini mwisho wa siku anaenda mahali alikotarajia apate hicho kitu, anakuta kule hali ndio mbaya kuliko alikotoka. Sasa nataka tu tuzungumze hili jambo na Mungu atatusaidia kupata solution, tujue hili jambo solution yake ni nini na kwa nini inatokea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karibu sana, mwalike na mwingine. Usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow pia kwenye mitandao yetu mingine. Umebarikiwa na Kristo.